Tabora, karibu Toronto.
Kufuatia kifo cha mwenyekiti wa CCM mkoa wa Tabora ambaye pia alikuwa mjumbe wa kamati kuu CCM Taifa, Chama cha Mapinduzi mkoani Tabora kupitia kwa katibu wake ndugu Elias Mpanda kimetoa ratiba rasmi ya mazishi ya marehemu Hassan Mohamed Wakasuvi.
Lakini wageni wote waalikwa wataendelea kuingia katika eneo lile la msiba kuanzia saa 1 kamili asubuhi mpaka saa 2 kamili asubuhi. Kuanzia saa 3 mpaka saa 3:30 kutakuwa na salamu mbalimbali za viongozi kutoka mikoa mbalimbali, ambao kimsingi salamu hizo za mikoa mbalimbali zitatolewa na mwenyekiti wa wenyeviti wa mikoa kwa niaba ya mikoa yote.
Kwa mujibu wa ratiba hii, marehemu Hassan Mohamed Wakasuvi atazikwa siku ya Jumamosi tarehe 24 Februari 2024 kijijini kwake Mabama, kata ya Mabama, tarafa ya Ilolangulu, wilaya ya Uyui mkoani Tabora, ambapo mpaka sasa tayari wawakilishi wa Chama cha Mapinduzi CCM kutoka mikoa yote Tanzania ikielezwa kuthibitisha ushiriki wao.
Tungetoa nafasi kwa kila mkoa. Habari tulio nao sasa ni kwamba mikoa yote 32 itakuja kutuma wawakilishi, lakini kutokana na jinsi ya muda na hasa ukizingatia sisi Waislamu tumepanga tuzike kabla ya adhuhuri. Kwa hiyo ratiba yetu rasmi ya kutoa salamu itaanza saa 3 mpaka saa 3:30 mpaka itakapofikia muda wa saa 5 tutakuwa tumeshamaliza shughuli zote za msiba.
Kwa upande wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania itawakilishwa na Waziri Mkuu Kassim Majaliwa Majaliwa, huku Chama cha Mapinduzi Taifa kikiwakilishwa na Katibu Mkuu Dr. Emmanuel John Nchimbi.
Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania itawakilishwa na Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa Majaliwa, na Katibu Mkuu wa chama chetu ndiye atakayekuja Dr. Emmanuel John Nchimbi kushiriki maziko hayo. Baada ya kusema hayo, niwashukuruni sana sana sana. Niendelee kuwapa pole wananchi wote wa mkoa wa Tabora, wapenzi wa Chama cha Mapinduzi, lakini na wote kwa kweli walioguswa na msiba huu. Asanteni sana.
Marehemu Hassan Wakasuvi alifikwa na umauti tarehe 22 Februari 2024 akiwa katika majukumu yake ya kikazi na mwili wake umehifadhiwa katika hospitali ya rufaa Kitete Tabora. Uongozi na watendaji wote wa Toronto Online TV Tabora unatoa pole kwa wanatabora na Watanzania wote kufuatia kifo cha mkongwe huyu katika medani za siasa nchini Tanzania.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.